Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia katika jina la Yesu. Unaendeleaje? Natumaini uko salama kabisa kwa neema ya Mungu anayetuwezesha. Basi nakukaribisha, naenda kuzungumza kwa ufupi sana kuhusiana na mwongozo wa maombi tulionayo. Nikutie moyo mpendwa, usichoke. Maombi ndiyo kila kitu. Kwa maombi unamuona Mungu. Bila maombi huwezi kushindana na mwovu. Dunia hii ni ngumu. Maombi ndiyo yanayotupa neema na uwezesho wa kushinda na zaidi ya kushinda. Basi nikukaribishe kushiriki maombi, ndugu, kijana, mama, baba, mtoto, shiriki maombi nasi. Ungana nasi Telegram na basi tutajumuika pamoja katika maombi. Siku ya kwanza tupo katika eneo la toba, na maombi haya ni mazuri, tutagusa vipengele vingi. Maombi ya siku tatu tu. Leo siku ya kwanza tupo katika toba, lakini tutaombea uchumi na mambo mengine na mahitaji tulionayo. Neno tunalosimama nalo leo ni Efeso 4:22 mstari wa 32. Ukiisoma vizuri kuna maeneo yamezungumzwa ambayo ndiyo tunajichunguza mienendo yetu, na neno linavyosema tunatubu na kujipatanisha na Mungu. Maana Roho wa Mungu ametutaka tupitie hayo maeneo tujitakase ili tuweze kuendelea na haya maombi. Kwa kifupi tu nitasoma vipengele ambavyo nimeviona katika hilo andiko. Jambo la kwanza tunaambiwa tuvue mienendo mibaya. Mienendo mibaya, jichunguze. Mienendo mibaya isiyompendeza Mungu wala wanadamu. Tubu kwa ajili ya mienendo hiyo mibaya. Omba neema ya uwezesho, Mungu akusaidie uwe mwenye kumpendeza Mungu. Jambo lingine, uongo. Shetani ni baba wa uongo. Watu hawaogopi kusema uongo. Yaani uongo imekuwa ni kama ukweli. Yaani mtu yuko lazi mpaka anaapa ili hali anajua anasema uongo. Tubu kwa ajili ya uongo. Jambo la tatu, hasira. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tubu kwa ajili ya hasira. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hasira. Mambo mengi yameharibika kwa sababu ya hasira. Watu wamepishana na baraka zao kwa sababu ya hasira. Ondoa hasira. Usiwe mpumbavu. Biblia inasema hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Tubu, jenga. Hakuna jambo lingine. Ondoa uchungu ulionao. Tunaambiwa jua lisizame hatujaondoa uchungu. Haijalishi mtu kwa kukosea nini. Wewe unaichuchumulia mbingu? Kama unaichuchumulia mbingu, basi ondoa uchungu. Samee, songa mbele. Tubu kwa ajili ya hasira. Mwenyewe unayajua maisha yako. Tubu. Na jambo lingine, wizi. Hapa imesema hivi, mwibaji asiibe tena, afanye kazi kwa bidii afanikiwe, aweze kutoa sadaka, lakini kugusa na wahitaji. Fanya kazi kwa bidii, usiibe, usitamani vitu ambavyo sio ndani ya uwezo wako. Kwa sababu ya tamaa watu wanapokea rushwa, ni dhambi, wizi. Tubu basi kwa ajili ya hayo maeneo Mungu anayotuongoza. Usidhulumu, usiibe. Fungu la 10, kuwa mtoaji mwaminifu. Usipotoa wewe ni mwizi, unamwibia Mungu. Jitakase basi uingie katika misingi ambayo Mungu anaitaka. Jambo lingine lililozungumzwa hapo, neno ovu lisitoke vinywani mwenu. Jichunguze maneno unayoyatoa yakoje, yanampendeza Mungu? Vinywa vya wengi vimejaa matusi, watu hawaogopi kuongea vibaya. Jitakase basi kinywa chako, ili utakapokuwa ukiyatoa maombi yako mbele za Mungu yasiwe sababu ya mabaya. Na jambo lingine, omba uwezesho wa Roho Mtakatifu. Biblia imesema hapo, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu achangamani na uovu. Takasa moyo wako, mienendo yako, ili umuone Mungu. Jambo lingine, tufadhiliane sisi kwa sisi. Basi nakukaribisha. Mungu akubariki.